Jambo la kwanza analotaka kuliona kwako, unajiamini? Kwa sababu mwanamke yeyote anataka kuolewa na mwanaume anayejiamini. Jambo la pili analoliangalia binti, anataka kuangalia ni wewe ni mtu wa kujali. Kwa sababu unavyoongea na binti, kama hauonyeshi tabia ya kujali, unaonyesha tabia ya ubabe, kwake yeye inampa mashaka. Lakini jambo la tatu ambalo ni la nje, wanapenda kuangalia muonekano. Ukiisha toka hapo, ukiondoka, mwanamke yeyote asiyempenda mtu hawezi kumsikiliza. Na akija mbele yako atakuja kibabe, unasemaje? Lakini mwanamke ambaye ana hisia, anapokuja kuna nidhamu fulani utaiona, atakusikiliza unachokiongea, hata kama jibu lake litakuwa negative. Sio kwamba ni negative, anajaribu tu akutesti, una juhudi zaidi ya hizo. Kwa hiyo siku ile ya kwanza ya wewe kuongea naye, ile hali ya kukusikiliza tu ni kiashiria cha kwanza kwamba hapa kuna nini. Hata maandiko yanasema imani chanzo chake ni nini? Alafu utaondoka. Mkishaingia kwenye mahusiano, kitu cha pili kitakachokuonyesha huyu mtu anakupenda ni mawasiliano. Binti anayempenda mtu hawezi kukaa siku 3-4 bila kukutesti. Huyu bwana anajua, ndio maana anacheka. Ukiona binti anakukaushia wiki nzima, mjomba, huna lako hapo. Hapo unalazimisha. Kwa sababu wenzetu wale akiishapenda kunakuwa kama remote hivi kwenye moyo. Wenzetu wanawake walivyoumbwa ni kwamba hisia ziko connected na kizazi. Kama ana upendo wa kweli juu yako, hata kama kuna jambo baya linataka kukutokea, ni mchumba, lakini atapata ishara. Fulani, uko sawa? Vipi, uko wapi? Kwa sababu mnatembea kwenye mshale mmoja wa uaminifu. Kwa hiyo mawasiliano pia yatakupa kigezo cha kuamini safari iko salama. Mwanamke yeyote asiyempenda mtu hana habari, labda kama anataka hela kwako tu. Lakini kama kuna upendo wa kweli, mawasiliano yatakuwepo. Atakutesti, atakupigia simu. Sio kwamba mtaongea maneno ya mahaba sana. Lakini jambo la tatu, sauti ya mawasiliano yenu itakuwa ya nidhamu. Hapo hakuna zawadi za pesa hapo. Maana wengi wanafikiri mwanamke akinipenda atanipeleka Walmart. Yo, hakuna hiyo. Kati ya mwanaume na mwanamke ni nani ana percentage nyingi za kupenda? Bahati mbaya wachungaji wengi tukifungisha ndoa tunasema kwamba mwanamke wajibu wake ni kutii, mwanaume wajibu wake ni kupenda. Tunazama sana kwenye mafundisho ya Paulo katika kanisa la Efeso ambayo yalikuwa ni specific teachings kwenye lile kanisa. Kulikuwa na tatizo kubwa la ndoa, wanawake hawakuheshimu waume zao kwa sababu kanisa la Efeso wakati ule kulikuwa na tabia ya Wanikolai ya kubadilishana wanawake ambayo waliitoa kwenye mungu Artemi, mungu Afrodito, ikahamia kanisani. Kwa hiyo wanawake hawakuheshimu waume zao. Sasa Paulo akawa anasisitiza, na jambo lililopelekea wanawake na wanaume kupigana mbele ya watoto, maadili ya familia yakashuka. Na ndio maana unakuta Paulo anaeleza nidhamu ya wazazi, nidhamu ya watoto, nidhamu ya ndoa, nidhamu ya watumishi kwa mabwana zao na kadhalika. Lakini sio tu kwamba mwanamke wajibu wake ni kutii tu peke yake, hapana. Sasa inakuwa ndoa kama ni jela hivi. Wajibu wa kupenda ni kwa wote. Mwanaume anatakiwa ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, lakini pia mwanamke anatakiwa kupenda. Ndio maana nikataka tusome hiyo Tito. Nani ameipata? Soma hiyo Tito. Tito sura ya 2 mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 4 kwa jina la Yesu inasema, ili wawatiie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Amen. Tunarudi tena sura ya 2 mstari wa 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Jukumu la kupenda pia, mwanamke ana jukumu la kufanya nini? Andiko hapo ukisoma mistari ya nyuma inasisitiza kwamba wanawake wazee, tatizo kubwa tulilonalo, tunaoa mabinti ambao hawajafundwa, hawajafundishwa, hawajaambiwa namna ya kwenda kuishi na mwanaume, na hawataki kuambiwa na hawa wamama. Mabinti wanawaona wamama kama ni wanoko. Kwa hiyo na wamama nao wamewaacha hivyo hivyo. Sasa ngoma nzito inakuwa kwetu. Lakini maandiko yanasema wanawake wazee wawatie wanawake vijana akili. Tafsiri nyingine inasema wawape mbinu. Kuishi kwenye ndoa ni mbinu, sio kiroho. Unaweza ukawa unanena kwa lugha hora ndara baseke, kama huna mbinu mume utanyang'anywa, utabaki unashangaa. Hiyo nakwambia ukweli. Bahati mbaya wanawake wetu wa Kikristo akishafungishwa ndoa hapa, biashara imeisha, hana habari tena. Sasa vinakuwa vilio. Hebu fikiria kama huyu mwanaume anaweza akatoka hapa akaenda kwa mwanamke mwingine, alichokimbia huku ni nini na huku alikoenda kuna nini? Kwa hiyo Biblia inasema wanawake vijana hawa wapewe mbinu za kuwapenda waume zao. Kumpenda mwanaume ni mbinu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mwanaume mkorofi duniani, hayupo mbele ya mwanamke. Mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke hayupo. Yaani wewe ukimuona mkorofi, kuna mwenzako atampetipeti, atamweka chini ya miguu na atatulia. Ukibisha kamuulize Samsoni aliyomkuta kwa Delila. Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wote wana wajibu wa kupenda kwa mujibu wa Biblia. Kwa sababu upendo ni silaha watu wanabadilishana. Kadiri unavyotoa upendo kwa huyu, na wewe pia una receive upendo pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali la mwisho, upendo wa kweli unaambatanishwa na nini? Sasa hivi vingine ni vile vya kuambatanisha, kwamba upendo wa kweli unaambatanishwa na nini? Upendo wa kweli, cha kwanza, unaambatanishwa na heshima. Maandiko yanasema upendo haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Upendo haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Upendo wa kweli unaambatanishwa na heshima. Upendo wa kweli unaambatanishwa na kujali. Kujali. Upendo wa kweli. Sasa tunaposema kujali, ndio hapo kuna mipaka yake sasa. Kama anaumwa utamjulia hali, kama kuna hiki utafanya hivi. Sasa wengi wanafikiri upendo wa kweli ni zawadi tu. Heshima kwanza, kujali. Sasa hili swali lingine ni kwamba maandiko yanasema utamtambuaje mwanamke mwema? Maana maandiko yanasema mwanamke mwema hutoka kwa Bwana. Wakati nafungasha vitu vyangu hapa, Muislamu mmoja aliwahi kunijia akasema, sasa mchungaji, mwanamke mwema imeandikwa anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo mimi nisubirie mwanamke atakayeachika ndio nitaoa, maana si atakuwa ametoka kwa Bwana. Nikasema hiyo nayo umetoa mpya hiyo. Sulemani anaposema mwanamke mwema hutoka kwa Bwana, moja kati ya watu waliooa kiolela ni Sulemani. Kwa tunaposema mwanamke mwema hutoka kwa Bwana, hebu ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Muombe Mungu katika maisha yako matakatifu na njia zilizonyooka zitakufanya wewe ukutane na kusudi la Mungu unalolikusudia.
Hallelujah.
Kuishi nje ya mapenzi ya Mungu, huwezi kukutana na kile Mungu alichokikusudia kwako. Kama tuko kwenye mapenzi ya Mungu, kila tunachokifanya kinakuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Hata wakati wa kumtafuta mke, Mungu atakuelekeza mahali palipo sahihi, kwa sababu hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Kila kitu anachokifanya Mungu kinakuwa kiko salama. Natumai katika semina hii kuna kitu umejifunza, kuna kitu umepanda, kuna mahali fulani hivi unakwenda kuyarekebisha maisha yako, kuna mahali fulani unakwenda kurekebisha vitu fulani, ama uko kwenye ndoa, ama unajiandaa kuingia kwenye ndoa, ama uko kwenye kutekeleza fursa za maisha yako. Muhimu ni kusikiliza na kutendea kazi. Kanisa linawategemea, jamii inawategemea, taifa linawategemea, familia zinawategemea. Ninyi ni vijana wazuri, msikubali kukumbwa na vitu visivyofaa kupoteza mwelekeo wa maisha yenu. Tunawatumaini, tunahitaji muwe kwenye maisha bora yenye mfano wa kuigwa. Msiishi kwenye majuto hapo baadaye ambayo itakuwa ni gharama ya maisha yenu. Mungu anakusudia kila mtu jambo lililo jema. Simama kwa miguu yako, niombe kwa ajili yako. Ninadhani kwa sababu leo ni siku ya mwisho, nyinyi vijana mlioko huko juu mnaweza kushuka huku. Tuombe ulinzi wa Mungu kwa ajili yenu. Tuombe maisha yenye mafanikio kwa ajili yenu. Tuombe kutimiza maono. Tuombe kutimiza kuwa na ndoa zenye faraja, ndoa zenye amani. Kongamano lingine linapokuja, mwalimu mwingine atakuja, utajifunza kitu kingine cha ziada. Achana na mahusiano ya holela. Naomba vijana wote msogee hapa, alafu wachungaji tuwazunguke. Tuombe kitu kwa ajili yako. Oh Jesus Christ. Vijana wote sogeeni hapa.
Matendo ya Mungu Baba yapita akili, matendo
Yapita fahamu zetu, matendo ya
Baba yapita akili
yapita akili zetu, matendo.
tu, matendo ya Baba yapita akili.
Sogeeni huku, sogeeni huku. Wachungaji, naomba wachungaji na wazee tuzunguke, tuwazunguke vijana wetu.
Imba matendo Mungu Baba yapita akili zetu, matendo ya
Tuzunguke vijana wetu. Pita akili, matendo, matendo,
Baba yapita akili zetu, matendo ya Mungu Baba
matendo, matendo.
akili.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, gusa maisha yangu, ujana wangu, mipango yangu, malengo yangu, maono yangu.
Gusa maisha yangu, ujana wangu, mipango yangu, malengo yangu, maono yangu. E Bwana, niguse, niguse, niguse.
Ee Bwana, niguse, niguse, niguse.
Ninakataa kila hali inayozuia maono yangu, inayosababisha kupoteza
Ninakataa kila hali inayozuia maono yangu, inayosababisha
Inayosababisha
mwelekeo.
kupoteza
Kwa
kuliko
mwelekeo.
jina la Yesu,
mwelekeo
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimetambua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida.
kwa jina la Yesu, nimetambua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. Kuna kitu cha ziada umekiweka ndani yangu.
Kuna kitu cha ziada umekiweka ndani yangu.
Nifanye kuwa wa tofauti, nifanye kuwa wa tofauti.
Nifanye kuwa tofauti, nifanye kuwa tofauti.
Nirehemu njia zangu, njia zangu, tabia zangu, maneno yangu, ufahamu wangu, akili zangu, mawazo yangu, nitakase, Nitakase, nifanye upya, nifanye upya, nifanye kuwa hodari, nifanye kuwa hodari, nifanye kuwa hodari, nijitambue mimi ni nani na kusudi yako ndani ya maisha yangu.
Nirehemu njia zangu, njia zangu, tabia zangu, maneno yangu, ufahamu wangu, akili zangu, mawazo yangu,
Kwa jina la Yesu ninakataa. Mimi sio dhaifu, mimi sio mnyonge, mimi sio mnyonge. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nitumie, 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 katika kazi yako,
nitumie katika kazi yako, nitumie katika mapenzi yako,
katika mapenzi yako, niko tayari kukutumikia, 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 unifanye kuwa jibu kwenye familia yangu,
unifanye kuwa jibu kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kabila langu, taifa langu, kanisa langu, mipango yangu, malengo yangu, unifanye kuwa jibu kwa jina la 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 Yesu.
mipango yangu, unifanye kuwa jibu kwa jina la Yesu, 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 Weka mikono yako kifuani.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Wachungaji wazee, nyosha mkono wako.
Asante Yesu kwa sababu unatosha.
Na wazazi, nyosha mkono wako. Wakati wazazi mnanyosha mikono yenu juu ya vijana hao, nyosha mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto, sema na kitovu chako, maana hapo ndipo Mungu alipoweka uzima wa mtoto huyu miezi 9, ukimlisha na kumsaidia hali ya mfumo wa upumuaji hata alipofanyika kuwa kiumbe katika dunia hii.
Hakuna mwingine kama wewe. Unatosha Jehova. Hakuna mwingine. Tosha Yesu. Hakuna mwingine kama
Nguvu zako.
Hebu sema neno kwa ajili ya vijana hawa, sema neno kwa ajili ya watoto hawa.
Taifa lako hili Jehova, piganie vita, maana shetani anawinda usiku asubuhi, shetani anawawinda usiku na asubuhi.
Usikubali hali za udhaifu. Kemea roho ya ulevi, kemea roho ya uzinzi, kemea roho ya uongo, kemea, kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Ndio maana tunawaombea
Hawawezi
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
tunawaombea neema yako,
wangu na
kwa jina la Yesu, kwa jina la
tunawaombea nguvu zako,
tunakuamini juu ya maisha
Yesu.
tunawaombea neema yako,
yao chini ya pendo la
Wasaidia vijana wetu
tunawaombea
Yesu
katika maono yao,
akili,
Kristo, wauone mkono
katika elimu, katika
tunawaombea wawe vijana ambao
wako,
mahusiano,
wasemaji,
tunaombea fahamu
katika kweli,
wawe vijana ambao
zao,
kusimama kwenye neno lako,
watahubiri, wawe
tunaombea Bwana
kusimama kwenye makusudi yako.
vijana ambao watafalia kanisa,
wao,
Usiache Bwana waenende katika njia mbaya,
wawe vijana ambao watapanda,
maisha yao,
njia zilizopotoka, njia potofu, njia zisizofaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
wawe vijana ambao watapandisha bendera ya Kristo katika nchi ndani ya nchi
chini ya pendo la Yesu
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
hii, wawe vijana ambao
tabia
kwa jina la Yesu.
watamtukuza Mungu.
Hebu na wewe jiombee,
kulika tabia
Asante Jehova.
na wewe jiombee.
mbalimbali chini ya pendo la Yesu
Kemea hali unazoziona zisizofaa katika maisha yako, hali
Upotovu wowote, Lord,
watengeneze vijana hawa,
zinazokupunguzia thamani yako.
tunawaombea neema
tengeneza binti huyu,
Kemea, kemea, kemea,
yako, tunawaombea
tengeneza kijana huyu,
kemea kwa jina la Yesu,
makanisa,
tengeneza watoto
Uwepo wako
kwa jina la Yesu, kwa jina la
hawa,
tunawaombea
Yesu,
tengeneza vijana hawa,
wafanyakazi, tunaomba
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
chini ya pendo la Yesu
nguvu zako,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
wabadilishe,
tunawaombea neema
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
wabadilishe, wabadilishe, wabadilishe,
Asante Yesu.
la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
wabadilishe, wabadilishe,
Asante Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu,
wabadilishe,
neema yako
kwa jina la Yesu, kwa
wafanye
Jehova,
jina la Yesu,
Asante
nguvu
kwa jina la Yesu,
Mfalme.
wafanye wana wapya, wafanye wana wapya chini ya pendo la
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tosha Bwana.
Yesu Kristo, chini ya jina la Yesu.
Vijana wa Bwana, wako wachungaji, wako wainjilisti,
Jehova,
Wape
wako viongozi wa kiserikali, wako watu mashuhuri.
Nitazame Bwana wako.
tunawaombea hekima yako,
Ninakataa kila hali ya udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaondoa kuchanganyikiwa, toa hali ya tuendeleze hali ya kuchanganyikiwa
neema ya baraka, neema ya wachumba wazuri, neema ya watoto wazuri, neema ya kanisa, neema ya neno la Mungu, neema ya ujuzi, neema ya masomo.
Oh Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Nakataa roho za ulevi, nakataa roho za uzinzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Pendo la Yesu
Ninaomba neema yako simame juu yao, naomba neema yako
la Yesu, kwa jina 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 la
kuelewa na
wasaidie.
Yesu.
jina la Yesu Kristo, chini ya pendo la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Bwana
Kuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Asante Yesu. Unatosha Bwana.
Wape hekima, wape hekima ya kuweza
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
Haleluya.
wasije wakajuta.
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena.
Imba, hakuna,
Mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa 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 mbinguni,
hakuna, hakuna, yeye, hakuna, hakuna,
Mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna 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 mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Inua mikono yako juu. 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 Mwambie Bwana hakuna mwingine kama oh, hakuna. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Mwambie Bwana hakuna mwingine tena. Ni wewe Bwana. Mwambie Bwana hakuna mwingine wa kunisaidia. Hakuna mwingine wa kuniokoa. Hakuna. Hakuna. Sokoto Haleluya, haleluya. Oh, hakuna, hakuna. Mwambie Bwana ninahitaji msaada wako. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya, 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 haleluya.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen.
Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena. Kama Baba wa mbinguni.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amina kubwa.
Haleluya, haleluya. Mwenyezi Mungu awabariki. Ninawatakia maisha marefu, ninawatakia neema ya Bwana, ninawatakia amani ya Bwana. Wakati mwingine Mungu akitujalia tutaonana tena. Nawapongeza kwa uvumilivu. Muda wetu hauruhusu, maswali yangekuwepo mengi, lakini wakati mwingine Bwana akitufanyia. Lakini kwa haya tuliyojifunza, kayafanyie kazi upate mwanzo mpya. Na pia soma tena na tena kitabu hiki, utajifunza mengi yako humu ambayo ni kwa mtiririko wa zaidi na zaidi. Kama una tatizo sugu, una tabia fulani unataka kutoka katika hiyo, inakusumbua, wakati mwingine ni marafiki, wakati mwingine ni wewe mwenyewe unashindwa, inakuumiza hiyo hali, usisite, tuko kwa ajili ya kukuombea. Tutakuombea, tutakuombea. Nadhani mchungaji anaweza kuwapa namba yangu kwa wale watataka msaada huo, maana sina muda wa kuonana na mtu mmoja mmoja, kwa ajili ya msaada wa ushauri kisaikolojia. Kama ni mzazi, kama ni kijana, pengine unapata masumbufu kwenye uchumba, pengine kuna changamoto yoyote yenye shida. Nashukuru Mungu ametupa neema hiyo kama watumishi wa Mungu kuyatatua hayo na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Tutakuombea, tutakushauri bure na utapata msaada na maisha yako yatanyooka, yatakuwa vizuri. Kwa hiyo mchungaji atawapa namba yangu ama kiongozi wa vijana atahitaja hapa, basi wakiona inafaa na mimi nitakupa msaada huo kwa kushirikiana na mchungaji wako. Maana utakaponipigia pengine kuna kitu nitahitaji kwa mchungaji wako nikiona inahitajika hivyo, maana ndio maadili ya kichungaji. Baada ya kusema hayo, tulishangilie neno la Mungu tena kwa mara nyingine ambalo Bwana amesema nasi. Pia nimshukuru mchungaji mwenyeji pamoja na wazee wa kanisa na kanisa hili, lakini pia kwa makanisa yaliyojumuika pamoja nasi na wachungaji kama wanavyopendeza na wazee wetu pamoja na wazazi mlioungana nasi. Jambo hili tuwaambie na wengine, kukiwa na kongamano la vijana, wazazi pia na sisi tuje tuone vijana wetu wanafundishwa nini, na pengine na sisi tushirikiane na mchungaji huyo kuombea vijana wetu. Maana bado sisi kama wachungaji tunahitaji maombi yako wewe kama mzazi uliyehangaika kwa ajili ya huyo mwanao, ili tuungane kwa pamoja kuomba Mungu vijana wetu wabarikiwe na kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo hongereni sana wazazi kujumuika na sisi vijana katika kongamano hili. Tuwashangilie wazazi kwa makofi. Amen. Baada ya kusema hayo, basi nimshukuru mke wangu pia kuniruhusu mimi kuwa pamoja nanyi hapa, kwa sababu kwa maombi yake na yeye anafuatilia kinachoendelea. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni mwanamke mmoja mvumilivu sana na anajitahidi kwa kazi ya Mungu. Hata nikiwa hapa yeye ndio yuko na kanisa kule Afrika, ufalme wa Mungu unajengwa. Nina mke na watoto 10. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangapi wamebarikiwa? Pandisha mkono juu kama umebarikiwa. Haleluya. Hebu tushangilie kwa ajili ya mwalimu wetu. Shangilia sana kwa makofi, shangilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumeelekea mwisho wa kongamano letu, lakini kuna wimbo mmoja ambao mwalimu ameuomba. Kwa hiyo ningeomba kundi la Hosana Band, kama mko tayari, mpate kukaribu kipindi hicho. Timu ya protocol wanaandaandaa kidogo kwa ajili ya kupata maji. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Hosana Band.